Kuna msichana hapa alikuwa amefika katika nyumba ya mpenzi wake. Mara hafla kuna msichana mwingine akafika. Hasa walivyokuwa pale wakaanza kuulizana kwa sababu walikuwa wanajuana. Hivi hapa umekuja kufanyaje? Namsubiri mpenzi wangu. Hata mimi pia nimekuja kwa mpenzi wangu na anakaa peke yake. Kwani we mpenzi wako anaitwa nani? Anaitwa Francis. Baada ya kusikia vile, bidada akafanya mpango wa kuingia ndani. Walivyofika maswali yakaanza. Hivi unamjua huyu? Haunijibu. Hivi ninavyoongea muda wote unisikie au mbona unijibu? Ila mwamba yupo kimya tu. Anyway, huu ni utangulizi wa hili goma letu kali la leo, na mimi storyteller wako naitwa Seif Mastory. Basi nakuomba ubonyeze kialama cha kusubscribe hapo kabla tujaanza stori yetu. Stori yetu inaanzia katika moli moja hivi. Tunamuona huyu mwamba alikuwa anaingia pamoja na wapiga ngoma ya asili. Alikuwa anacheza mazee kama alikuwa anafurahi hivi ya mwaka mzima. Baada ya kucheza sana akaingia kwenye ile mall au unaweza kusema supermarket. Hasa ndani ya ile supermarket kuna msichana alikuwa anaitwa Betty, na yule jamaa akafika, jina lake anaitwa Casto. Bibi akamuuliza, umekuja kufanya nini hapa? Hi, mmemsikia? Eti ananiuliza nimekuja kufanya nini hapa? Okay, nimekuja kukulipia bili ya vitu vyote ulivyonunua. Na kuambiwa kote Betty alikuwa mkali. Nimekwambia naweza kulipa mwenyewe na wala sijakwambia unilipie. Pembeni kuna mwanamke alikuwepo. Hi, huyu akili hana. Yaani watu wanataka wamlipie alafu wanakataa. Ningekuwa mimi ningekusanya duka zima. Casto akaona kuwa akasaidiwa, akamwambia vitu vyake vyote atamlipia yeye. Basi akafurahi huyo. Basi baada ya muda kidogo akatoka hadi nje Betty, akaona ngoma za asili, akawa anakunja uso, yani anakasirika kwa vitu anavyofanyiwa. Hasa bibie Betty alichokuwa anadai ni kuwa mwamba ni mshamba mshamba, alafu yeye ni Gen Z, watoto wa 2000, kwa hiyo mambo ya kizamani afurahishwi nayo hata kidogo. Basi bibie alikasirika huyo, lakini hakuwa na la kufanya. Yaani mwamba pesa anazo, ila tatizo ni mshamba mshamba, ndio maana Betty anamkataa. Huku upande wa pili, huyu ni Francis, alikuwa amekaa hapa na mawazo. Mara Betty akafika. Mbona unaonekana kama haupo sawa? Ni kwa sababu ya IP yangu, nahitaji nitoe mwezi huu, ila sina hela ya kutoa. Hasa usichokijua kwa huyu mwanaume alikuwa analelewa na huyu Betty, yaani kwa huku wanasema ni kibenteni. Hasa akamuuliza ni kiasi gani? Ni 800,000 tu. Ha, mbona ni hela nyingi hivyo? Si bora niekeze kwenye vitu. Francis akaja juu akaanza kumwambia kuwa inabidi aamini kwenye karia yake, sababu ana uhakika kuwa nyimbo zake lazima itamtengenezea pesa ndefu baada ya wiki 52. Basi Betty akakubali na kumwambia kuwa atamsaidia kuipata hiyo hela. Hasa huku kwa Casto alikuwa katika kikao kimoja hivi cha umuhimu. Mara hafla simu inaingia, aliyokuwa anapiga ni Betty. Hasa kuna msaidizi wake Casto ambaye anaitwa Ayo akamwambia kuwa kikao ni cha umuhimu sana bosi, inabidi tuendelee na kikao. Ila mwamba akaendelea kuongea na simu. Hasa bibie akamuuliza kuwa vipi, upo bize sasa hivi? Ah, hapana bwana, sipo bize kabisa. Basi nilikuwa naomba tukutane katika mgahawa ili tupate kuongea, kuna kitu nahitaji kukwambia. Casto akakubali. Hasa baada ya kukata, Casto akakubali kuacha kikao ili akaonane na Betty, japokuwa wafanyakazi wake walimzuia sana, lakini akaondoka bado. Hasa walivyokuwa wamefika huku, bibie Betty akamwambia kuwa anafurahia sana vitu anavyofanyiwa na mwamba Casto. Akamwambia kuwa usiwaze, sababu hii ni kama utambulisho. Basi kuhusu lile swala lako kuwa unanipenda, naomba muda zaidi wa kufikiria, hata miezi 6. Ah, usijali, hata kama miaka 10 mimi nitakupa. Hasa Betty akamwambia kuwa nina shida nyingine.